Kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.
Ni kivutio kinachowapeleka watu kwa Mungu. Kumbe tunaona kwamba ndoa ni chanzo cha Injili. Wanandoa wanapopendana, wanandoa wanapoonyesha mshikamano katika maisha yao, wanandoa wanapoonyesha utii kwa Mungu, hapo wanafanya Injili. Yaani ndoa tu peke yake inahubiri Injili. Matendo tu, yale matendo mema yanavyoonekana kwa jamii ni hubiri tosha. Kwa hivyo hata kama kuna mtu ambaye bado hajamjua Mungu, hajamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, atajitoa kupitia ndoa yenu. Atamwamini Mungu kupitia maisha yenu, jinsi yanavyokwenda, jinsi mnavyoishi. Ataiona nuru ya Kristo katika maisha yenu. Kwa hivyo wanandoa mnapaswa kuishi kana kwamba mko mbinguni. Wanandoa mnapaswa kuishi kana kwamba hamko duniani. Maandiko yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ikiwa. Tarudia kidogo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Utasoma katika kitabu cha Mathayo 5:17. Mathayo 5:14, 14. Utasoma hapo. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba ndoa ni nuru ya ulimwengu. Kama nilivyosema kwamba ndoa inapokuwa inafanya matendo mema, inapokuwa na utii kwa Mungu, inamtangaza Kristo. Hata yule ambaye alikuwa hajui kama kuna Mungu, kupitia maisha yenu yaliyo bora, kupitia maisha yenu yenye mshikamano, kupitia maisha yenu yenye utii kwa Kristo, yanaweza kumwokoa mtu mwingine. Yanaweza kumfanya mtu mwingine akamjua Kristo, akamjua Mungu kupitia ndoa yenu. Wanandoa mnapaswa kuwa kioo cha jamii. Wanandoa mnapaswa kuwa kioo cha taifa. Taifa linatakiwa litambue kwamba kuna wanandoa wanamjua Mungu, wanampenda Mungu kweli kweli. Kweli kweli. Ninyi wawili mkiamua kushikamana, mnapaswa kushikamana mwanzo hadi mwisho. Mwanzo hadi mwisho.
Mnapaswa kushirikiana kwa kila jambo. Na ikiwa mtashirikiana kwa kila jambo, maisha yenu yatakuwa ni yenye furaha na yatakuwa ni yenye mafanikio bora. Yatakuwa ni yenye mafanikio bora. Mabinti ambao mko hapa na nyinyi na wale ambao mnatufuatilia katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, tambueni hili. Ikiwa unatarajia kuingia katika ndoa, aidha wewe upo tayari, upo kwenye hatua ya uchumba, nipende kukwambia kwamba tarajia kuishi kama mbinguni. Kuna neno limekuwa likizungumzwa na watumishi mbalimbali, na hata jamii imekuwa ikisema ya kwamba ndoa ni paradiso dogo. Hakika ndoa ni paradiso. Ndoa ni takatifu. Ndoa ni taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo inahitaji kuwa na utukufu ulio mkuu. Inahitaji kuwa na hali ya kiroho. Inahitaji kumtukuza Mungu kwa kila wakati. Inahitaji kuwa mfano bora kwa jamii, mfano bora kwa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ndoa, kila mmoja wetu au mmoja wenu katika ndoa yenu amewekwa na Mungu mahali maalumu kama mwakilishi wake duniani. Yani mwanandoa ni mwakilishi anamwakilisha Mungu duniani. Yaani ndoa ni kiwakilishi cha Mungu hapa duniani. Ndio maana huwa unasikia kwamba mzazi ni Mungu wa pili duniani. Yaani ukimheshimu mzazi. Kwa hiyo kumbe ndoa inabebwa na watu ambao wanamwakilisha Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kumbe ndio maana huwa kuna wimbo fulani, ule wimbo ambao nimekuwa nikiupenda siku zote, ndoa ni mchuzi. Lakini vile vile kuna nyimbo mbalimbali huwa zinaimbwa ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa nini? Ndoa ni takatifu. Ndoa inamwakilisha Mungu wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo ndoa ni kitu ambacho kinapaswa kuheshimiwa. Wimbo ambao unasema ndoa ni mchuzi umenifanya hata mimi nikajifunza, na hata nikatamani nanyi mjifunze kwamba ndoa ni mchuzi. Inapaswa kuwa na ladha nzuri, ladha tamu, ladha itakayokufanya uishi kwa furaha katika ndoa yako, uishi kwa amani katika familia yako. Nitakwenda kwa haraka kidogo kulingana na muda. Mungu hutuita kuwa nuru na chumvi ya dunia. Mungu hutuita kuwa nuru na chumvi ya dunia ili kupitia maisha yetu watu waweze Waweze kumwona Mungu, waweze kumwona Mungu na kuvutiwa naye, lakini pia kuongozwa kwenye wokovu, kwa wokovu na kuongozwa kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna wakati watumishi wamekuwa wakisema ukweli wa Biblia. Wamekuwa wakisema ukweli kuhusu Mungu. Wamekuwa wakitoa maandiko, wakitoa maneno ambayo yana ukweli halisi. Lakini cha kushangaza, wapo watu wanatamani kubembelezwa bembelezwa. Lakini nataka nikwambie, ni heri ukaujua ukweli kuhusu Mungu, hapo utakuwa na maisha bora, utakuwa ni Mkristo bora, sio yule Mkristo wa kuigiza igiza, sio yule Mkristo wa kujifanya kwamba mimi nimeokoka, mimi sijui nimekwenda yani ukipokea ukweli, ule ukweli, basi wewe utakuwa ni Mkristo kamili. Utakuwa ni Mkristo kamili. Kuna watu hawapendi kuambia ukweli. Leo hii nikisema tu nizungumzie masuala ya mapambo, baadhi ya watu nitagombana nao. Lakini ikiwa mimi nimepewa mamlaka na Mungu mwenyewe niyaseme haya, niuseme ukweli huu, basi inakupasa umeze hata kama ni chungu. Inakupasa uimeze hata kama ni chungu. Wapendwa, Biblia iko wazi. Biblia haijawahi kuficha chochote. Na katika swala la utii kwa Mungu, katika swala la ndoa yenye utii kwa Mungu, ni pamoja na mambo yafuatayo ambayo napenda nikuambie sasa. Wewe mwanamke, ikiwa mume wako atakwambia jambo fulani usifanye, ikiwa wewe dada upo kwenye uchumba, upo kwenye mahusiano ya kawaida, bado hujaingia kwenye uchumba, upo kwenye mahusiano ya kawaida, ile unatarajia kuingia kwenye uchumba, ikiwa kuna jambo mwenza wako atakukataza, ikiwa linamtukuza Mungu, lifuate. Usianze kusema mbona sasa unakuwa na masharti, mbona sasa unakuwa na nini. Yupo dada moja nilimwambia usipende ukivaa uwe unavaa suruali. Yule dada alichukia. Kwa nini alichukia? Kwa sababu ile vazi ambalo analivaa anatambua kwamba Mungu hapendi, ila yeye anapenda. Lakini sasa nataka niwaambie, ikiwa unatambua ukweli kuhusu Mungu, kuhusu Biblia, wewe adhabu utaipokea. Wewe utastahili adhabu kwa sababu ukweli unaufahamu. Na hata hivyo, pokeeni huo ukweli ambao mtakuwa mnaambiwa na watumishi mbalimbali. Mimi nikikwambia kwamba Biblia imekataa kusuka, usianze kuleta siasa kwamba mbona zamani ilikuwa hivi, zamani ilikuwa hivi. Hapana, Biblia haijawahi kujichenga chenga. Maneno ya Biblia yako yamenyoka. Yamenyoka. Hamna sijui manabii, mbona watu wa zamani hii ilikuwa wanaambiwa Wakorintho, sijui walikuwa wanaambiwa kina nani? Wale Wakorintho wa kipindi hicho ndio sisi. Ndio sisi.
Kama Biblia imeshasema kwamba wanawake kwa kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, kusiwe kwa kuvaa mavazi yenye kuonyesha viungo vyako, kubana viungo vyako, bali uvae vazi lenye kustiri mwili wako. Sasa kama Biblia imesema ustiri mwili wako, kuna neno lingine tena la kuongezea hapo? Hakuna neno lingine la kuongezea hapo. Ukifanya hivyo, basi ndoa yako wewe itakuwa ni yenye utii kwa Mungu. Itakuwa ni yenye utii kwa Mungu. Na hapo utakuja kugundua kwamba ndoa yako ni kivutio na kufanya wengine wamjue Mungu. Ndoa yako ni kivutio na kufanya wengine wamjue nani? Mungu. Mwambie jirani yako, umeze ukweli huu hata kama unakuuma. Najua kuna watu wanaumia, lakini yanipasa niseme ukweli ili ndoa nyingi zibadilike. Ndoa nyingi zisimame imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya kwanza inasema, hapo tulikuwa katika utangulizi tu, bado yani somo sasa ndio linaanza. Sehemu ya kwanza inasema umuhimu wa kivutio cha kiroho. Umuhimu wa kivutio cha kiroho. Kivutio namba moja ni nini katika upande wa kiroho? Mtu mwenye kivutio cha kiroho namba moja ni nini? Ngoja tuone hapa. Namba moja ni mtu mwenye kivutio cha kiroho huangaza nuru ya Kristo. Umesikia hiyo? Mtu mwenye kivutio ya kiroho ni mwenye nini? Ni yule ambaye anaangaza nuru ya Kristo. Mathayo 5:16. Mathayo 5:16. Nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuona matendo yenu mema na wamtukuze Mungu. Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ndoa yenye kivutio cha kiroho, ndoa yenye kivutio cha kiroho, ndoa yenye mvuto wa kiroho huangaza nuru ya Kristo. Huangaza nuru ya Kristo. Na kama inapaswa kuangaza nuru ya Kristo, inapaswa kufanya nini? Inapaswa kuwa na utii. Inapaswa kuwa na upendo kwa jamii. Inapaswa kuwa na mwenendo bora unaomtangaza Kristo. Inapaswa kuwa na muonekano wa Kikristo. Inapaswa kuwa na mwangaza.
wa Yesu Kristo katika maisha yote. Hata mimi leo hii popote nitakapopita, hata kama sija, unajua huwa ninasikiliza, ninaona baadhi ya watu wakitafsiri watu. Yaani mimi leo nimepita barabarani nimevaa suti kama hivi, hautapewa jina jingine zaidi ya mchungaji, mtumishi, mheshimiwa. Kwa nini uitwe mheshimiwa? Kwa sababu muonekano wako unamtangaza, muonekano wako unaonyesha heshima. Unaonyesha kwamba wewe ni mtu wa heshima, sio mtu ambaye una mambo, wewe ni sio mtu wa kihuni. Lakini nataka nikwambie, hata kama hujavaa suti, kama una muonekano wa Kristo, una nuru ya Kristo ndani yako, hata kama hujavaa suti, bado utaonekana wewe ni mtumishi. Bado utaonekana wewe ni mtu wa Mungu. Utapewa heshima yako vile vile. Haleluya. Mimi nikiwa niko nyumbani, naweza nikavaa tu kawaida. Nikavaa t-shirt yangu nzuri tu, nikavaa suruali yangu nzuri tu. Hapa pengine naweza nikavaa jinsi nzuri tu. Maana jinsi sio kwamba ni vazi la kihuni. Jinsi ni vazi zuri tu, isipokuwa kuna jinsi ambayo ukivaa muonekano wake sio mzuri, haumtangazi Kristo. Hasa wale vijana ambao wanavaa, ananunua suruali anaikatakata kwenye magoti. Kuna wale wadada nao wananunua jinsi anaikatakata kwenye mapaja humu. Jamani, hilo vazi linamtangaza Kristo kweli? Hilo vazi, tuseme ukweli, hilo vazi linamtangaza Kristo? Na kama halimtangazi Kristo, basi unapaswa kuongoka leo. Vaa vazi ambalo linamtangaza Yesu Kristo. Vaa vazi ambalo lina muonekano mzuri na linaweza kukupa heshima hata kwa jamii. Kuna wadada huwa ninakutana nao hata kwenye vyombo vya usafiri huko. Akiambiwa ukweli na mama mtu mzima, hayo maneno utakayopewa hurudi tena. Zamani kulikuwa na utaratibu fulani hivi makanisa yote. Unapoingia kanisani, kama binti umeenda kanisani umevaa kinguo kifupi, basi kuna mashemasi wapo getini pale, wapo mlangoni, binti njoo. Anapewa kanga, anajifunga. Kwa nini ampe kanga? Maana yake ile nguo haimtangazi Kristo. Yaani nguo fupi. Nguo fupi siku zote haimtangazi Kristo. Nguo inayoonyesha maumbile yako haimtangazi Kristo. Haimtangazi Kristo kabisa. Hata kama ukisema kwamba Mungu haangalii mavazi, bado muonekano wako hamtangazi. Huwezi ukamfuata mtu kumhubiria Injili ikiwa umevaa nguo ambayo haijastiri mwili wako. Mwanamke hutakiwi kuonyesha maungo yako. Yale maungo yako unatakiwa kumuonyesha mume wako tu. Alafu nataka niwaambie kitu. Kuna mabinti wanaelewa kwamba hii ni nguo ambayo haistahili heshima, haistahili kuivaa. Ila akiwa katika maisha yake yenye uhuru anavaa. Lakini mwambie avae vile aende kwa wazazi wake, havai. Na akivaa anajua anaweka kitenge. Kwa nini? Anajua kabisa nimevaa nguo ambayo sio ya heshima. Kwa hiyo wazazi wangu hawatakubali mimi muonekano nimekaa katika muonekano huu, hawatakubali. Anajua kabisa kwamba hawatakubaliana naye.
Sasa kwa nini uvae kitu ambacho unajua kabisa si cha heshima? Ukiambiwa unajiuza, unaanza kukasirika. Jambo la pili, tabia njema na tabia njema huvutia watu kwa Mungu. Tabia njema huvutia watu kwa Mungu. Mfano wa Yesu alikuwa mnyenyekevu, mwenye huruma na mwenye upendo. Upendo, sifa zilizowafanya watu wengine kumfuata. Yaani wewe kama una tabia mbaya, hakuna atakayekufuata, hakuna atakayefuata tabia zako. Wakati nilikuwa nikifanya kazi kwenye kampuni fulani ya ulinzi, alikuwepo kiongozi wangu, alikuwa ni chief security officer. Mara nyingi alipokuwa akitoa hotuba au akitoa maelekezo kwa askari wake, alikuwa akisema ya kwamba, ili neno amekuwa akisema mara kwa mara ya kwamba mazuri yangu yachukue, mabaya yangu niachie. Akimaanisha kwamba kama nimekupa mambo mazuri au kama unaona kuna mambo mazuri ambayo mimi ninayafanya, yachukue. Yale mabaya yangu, yale mabaya niachie mimi mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anafanya jambo baya akafuatwa hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja hawezi kufuatwa. Warumi 12 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Tendo la kuishi maisha matakatifu ni ishara ambayo wengine wanaiona ambayo wengine wanaiona na kutamani kumkaribia Mungu. Matendo matakatifu, matendo yenu mazuri yanawafanya watu wengine kumfuata Mungu. Ikiwa wewe unaishi kwa furaha, unaishi kama uko mbinguni, nyinyi wanandoa mnaishi kwa kumtii Mungu, basi hata wengine watamfuata Mungu kwa kupitia maisha yenu nyinyi yenye yaliyojawa furaha, yaliyojawa utukufu, yaliyojawa amani. Hata kama mnakwazana humo ndani, lakini watu wa nje wajifunze mema kutoka kwenu. Bado mtaendelea kumtangaza Kristo. Sehemu ya mwisho, kulingana na muda wangu niishie sehemu hii ya pili ambayo inasema ndoa, ambayo inasema kwamba je, ndani yako kuna nini? Ndani yako kuna nini kinachovutia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna nini kinachovutia? Yaani katika maisha yako wewe, katika ndoa yako wewe, ni nini kinawavutia wengine? Namba moja, imani yenye nguvu. Imani yetu ni mfano kwa wengine, hasa Tunapokabiliana na changamoto. Tunapokabiliana na changamoto za maisha kwa kutegemea Mungu. Unapokabiliana na changamoto, mtegemee Mungu peke yake. Mungu pekee ndio suluhisho. Mungu pekee ndio jawabu la pekee. Ukipitia vikwazo, usiende nje ukaanza kusema ya ndani mwenu. Ukahisi umetatua tatizo, bali umeongeza tatizo. Bado umeongeza tatizo. Waebrania 11:6.
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.